Hichi kikao kina mambo makubwa mawili. La kwanza, kama mnavyofahamu, as a country, sisi kama nchi tunazungumza swala la food security. Ni swala ambalo ni la kiusalama, that's one, lakini vile vile ni swala la kiuchumi. Kwa hiyo tunataka kuhusisha public na private institutions kwenye hili jambo kwenda pamoja. Mwenye dhamana ya uzalishaji wa mbegu kwa ajili ya sekta ya kilimo ya nchi ni Wizara ya Kilimo, lakini nafahamu kwamba sisi kama Wizara ya Kilimo hatuwezi kuyafikia mahitaji yote kwa kuzalisha kwa kutumia taasisi zetu wenyewe. Kwa hiyo tumeona kwamba kuna umuhimu wa kuwa na mahusiano na JKT katika maeneo mbalimbali. Tumefanya hilo dogo la umwagiliaji, lakini nadhani sasa umefika wakati kuwa na a bigger MOU kati ya Wizara ya Kilimo na Jeshi la Kujenga Taifa kwa ajili ya seed multiplication, kwa ajili ya seed multiplication. Na fahamu ASA wameshakuja kwenu kwa ajili ya alizeti, lakini nadhani kama nchi tuna upungufu wa uzalishaji wa mbegu.
Ndio sir.
Ni binafsi nafikiri kwamba itakuwa ni jambo la aibu tunakwenda kuripoti kila siku kwa Mheshimiwa Rais kwamba tuna upungufu wa mbegu, tuna upungufu wa mbegu, tuna upungufu wa mbegu, wakati vehicles za kuweza kuliondoa hili tatizo zipo. Kwa hiyo nisema kwamba tuwe na hichi kikao, tutaenda kwenye, this is an initial meeting, then tutaform a technical team, sawa, ambapo itaenda kufanya comprehensive analysis ya maeneo ya partnership. Lakini la kwanza ambalo mi nataka niombe Meja Jenerali ni swala la uzalishaji wa mbegu. Tunayo mazao ambayo sisi kama nchi mpaka leo tunahangaika uzalishaji wa mbegu. Tunavyo vituo vyetu vya utafiti 17 na tunayo mashamba ya ASA. Sasa nyinyi mna maeneo mbalimbali, tunayo mashamba 13 ya ASA, lakini tunao private sector wanaozalisha nini mbegu, wanauza. Lakini as a country tunahitaji kuliondoa hili tatizo kwenye chapter kwamba swala la uagizaji wa mbegu za mazao ambayo ni muhimu kwa shughuli za kiuchumi katika nchi yetu liwe limekwisha. Na vehicle ambazo tunaweza kuitumia mojawapo ni nyinyi, Jeshi la Kujenga Taifa, na hatutaki mzalishe bure. Sisi tutakuwa off-taker, kwamba mwaka unavyoanza tunasema tunataka kuzalisha tani 5,000 za alizeti, tunataka kuzalisha labda soya, tunataka kuzalisha ngano. Leo mnajua kwamba nchi yetu ina import tani 800,000 ya ngano kwa mwaka, lakini zipo idle resources ambazo zipo. Tumeshakubaliana na wanunuzi wa ngano wanaoimport kutoka nje, watanunua ngano yote inayozalishwa wapi? Ndani ya nchi. Lakini ili tuzalishe ni lazima tuwe na mbegu sahihi na tufanye uzalishaji. Kwa hiyo nataka tuwe na hii partnership na tutengeneze scope of activities ambazo maeneo ambayo tutayapa priority. Mfano mbegu za alizeti, mkulima ananunua kwa shilingi 32,000 hybrid seed, sawa? Cannot afford a farmer kununua mbegu kwa shilingi 32,000. Huo ndio ukweli. Kwa hiyo tunahitaji tuweze kuzalisha certified seed. Sisi Wizara ya Kilimo tutazalisha parent seed, nyinyi mtaenda kufanya multiplication, halafu sisi tutazi off take na nyinyi vile vile mnaweza mkawauzia wakulima kawaida wakaweza kuzipata katika rate ambayo ni affordable, ambayo tutakubaliana wote. Tuna tatizo kubwa la mbegu za soya katika nchi yetu. Kwa hiyo lazima sisi upande wa Wizara ya Kilimo tuwapatieni nyinyi parent seed ili muweze kufanya multiplication. Sawa? Tuna tatizo kubwa la ngano. Tuna import mbegu za ngano. Lazima tuzalishe mbegu za ngano ndani ya nchi na nyinyi tuwaombe kutokana na mashamba mlionayo muweze kulima ngano in a large scale. Sisi tunawaletea wanunuzi ambao ni Azania, Bakhresa na nani ambao mtaingia nao contract kabisa in advance under usimamizi wa Wizara ya Kilimo, ili mkilima wana offtake moja kwa moja ili kupunguza our import bill. Hilo ni maeneo ambayo nilikuwa nafikiri kwamba tunaweza kukaa. Kwa hiyo technical team ikae chini ifanye analysis comprehensively, katibu mkuu itupatie maeneo ya mahusiano ambayo tutayaweka kwenye MOU. Agency zetu za umwagiliaji, ASA, TARI na nani watajulikana function wanazofanya.
Nisema kwamba kikao chetu kianzia hapa na hii ndio sababu ya sisi kukutana.
Nashukuru Mheshimiwa. Mimi nikushukuru Mheshimiwa kwanza kwa kunipa nafasi ya kuja kuongea na wewe. Ni kweli nimekuwa nikimsumbua kidogo mkuu wangu Afande Chief of Staff Lieutenant General Matthew Mkingule, wakati wote nikiomba namna ambavyo naweza nikakutana na uongozi wa wizara, kwanza niweze kuomba msaada, kwa sababu tunalima kama sisi kama JKT, lakini kuna maeneo ambapo tunahitaji support ili tuweze kufanya kilimo vizuri zaidi. Nishukuru kwenye skimu ile ya umwagiliaji kule Chita, tumepata msaada mkubwa sana kutoka Tume ya Umwagiliaji kwa kutupatia mainjinia ambao wametusaidia na mpaka sasa hivi tunao wanaendelea kwa ajili ya kuendelea na ujenzi wa ile skimu ya umwagiliaji. Ile skimu niseme tu kwamba eneo lile lina ekari 12,000 ambazo zinaweza zikalimika. Eneo lingine, ekari zingine kidogo ni iko kwenye maeneo ambayo ni si salama kulima, lakini ekari 12,000 zinaweza zikalimika. Lakini mpaka sasa hivi tunaweza kuutilize mpaka sasa hivi capacity ya juu zaidi ambayo tumeshafanya ni kulima ekari 2,500. Hatujaweza kuyafikia maeneo yote yale. Kwa hiyo tumetengeneza miundombinu ile kwa kuanzia baada ya kuna mito mitatu inayo flow katika eneo lile la Chita kutoka katika milima ya Udzungwa, na mito ile haikauki, ni mwaka mzima. Kwa hiyo tulitengeneza, kuna mabanio matatu kutoka kwenye ile mito ili kuweza kuyabana yale maji tuyaelekeze sehemu tunakotaka sisi. Na yale mabanio tayari yamekamilika kwa 100% kwenye kujenga. Sasa hivi kinachoendelea ni ujenzi wa mifereji, ile mifereji ya kuelekea kwenye mashamba. Nayo imekwenda kwenda at least sasa hivi iko skimu yote ile, tukisema nani, tukichukulia kwa ujumla wake ni kwamba wako asilimia kama 63 imeshakamilika, na tumeinvest fedha. Of course tuliwaita baadhi ya wataalamu ili watutengenezee BOQ kwamba tukitaka kukamilisha ule mradi ni kiasi gani, ili tuende tuwe na budget. Ilikuja bilioni 25 mpaka ikamilike. Tukaona huu ni mtihani. Sasa tukasema ngoja sisi tuanze kidogo kidogo kwa kutumia shirika letu Suma JKT. Tuna utaratibu wa kila wanapojenga kule wanaleta makato yale kama faida kwenye shirika yanakuja kwa mkuu wa JKT. Kwa hiyo tulikusanya kusanya zile hela kidogo, tumeendelea kujenga mpaka sasa hivi tumeshatumia bilioni 5.6 mpaka kufikia hapo hiyo hatua tuliyofikia sasa hivi tunatumia bilioni 5.6. Lakini tunaona kama ili kukamilisha mifereji yote ile tunahitaji bilioni 3.3 zaidi. Tunahitaji ilikuwa inatakiwa bilioni 9 na kitu ili kuweza kukamilisha Kila kitu, lakini kwa maana ya kujenga mifereji na mabanio yale mpaka kuingia kwenye mashamba hekari zote 12,000.
Kila kitu.
Baada ya hapo lile shamba linatakiwa kufanyiwa leveling. Kwenye leveling pale ndio tumeona kama kuna kazi kubwa kidogo ambayo baada ya kuongea na wataalamu ina range kwenye bilioni 6 ili kukamilisha. Kwa hiyo kwa ujumla kama tutafanya sisi wenyewe mpaka mwisho na kufanya leveling ile kwa kutumia wataalamu wale tunaowatumia sasa hivi, ina maana tutakuwa tumekwenda, ile skimu itakuwa imekamilika kama kwa bilioni 15 hivi. Kwamba tutakuwa tumesave, kama tungefuata ile ya mwanzo ambayo ni 25 billion, ina maana kuna saving hapo ya bilioni 9 hivi 10, kama kuna ka saving fulani kapo pale.
Bilioni 9, 10.
Lakini tumejitahidi, tumetumia wataalamu wetu hawa hawa na pamoja na mainjinia wale kutoka kilimo, kuna nini, tume ya umwagiliaji wametusaidia sana, na tukatumia na mainjinia wetu katika kazi za kawaida ambazo zilikuwa na nini, michoro wanachora wao wanaelekeza, lakini wajenzi walikuwa ni mainjinia kutoka JKT, mainjinia wa jeshi. Kwa Hiyo tumefikia pale ndio nikasema hapa sasa inabidi sasa tu nitafute msaada. Lazima niende kwenye wizara husika ili niweze kupata msaada ili tuweze kutoka katika vinginevyo. Sasa tutakuwa tuna utilize eneo dogo ambapo tungeweza kufanya kwa ekari 12 tungeweza kuzalisha, tungekuwa uzalishaji ungekuwa mkubwa sana. Na Mheshimiwa Waziri, nikuhakikishie tu kwamba tunalenga tuelekee kule kile kilimo ambacho tunalima kwa kutumia mvua. Kwa ekari ilikuwa inacheza kwenye magunia 9 ya mpunga ekari moja, lakini tumeshaangalia kama tukitumia hii hata hiki ya kumwagiliaji ambacho tuna uhakika, kwa sababu mvua unaweza ukamwaga leo mbolea, mvua ikanyesha jioni ikawash out, then mbolea isiwe effective. Lakini kwa umwagiliaji ni kwamba tunaingiza maji shambani kulingana na sisi tunavyotaka, na hata mvua zitakapokuwa kunanyesha kwa utaalamu ulioko sasa hivi kwamba kuna mitaro iko kule kwenye mashamba, tunaweza tukatoa maji shambani ambayo hayahitajiki tukayapunguza. Kwa hiyo makadirio yetu ni tunawaza kupata magunia kuanzia 25 kwa kila ekari moja, kwamba kwa sasa hivi kwamba tutalima, kama tutalima vizuri tutacheza kwenye magunia 25 kwenda juu. Kwa hiyo mimi niombe msaada Mheshimiwa Waziri, ili nielekee kwenye magunia 25. Sasa uzalishaji wangu uwe na tija kwenye nchi. Ya, na hapo nadhani kwa sasa hivi najitosheleza kwa chakula, kwa maana ya chakula cha kutoka shambani, ninaelekea kujitosheleza kwa vijana wa Jeshi la Kujenga Taifa kwamba wanaweza wakala chakula wanachozalisha wenyewe. Lakini tunahitajika tusaidie vile vile taifa katika kuongeza hii nani security ya chakula.
Sawa.
Kwa hiyo nitaomba msaada huo Mheshimiwa Waziri. Makubaliano yetu yaelekee huko kusaidiana katika hayo.
Mi nadhani on this tutakapotengeneza ile scope ya partnership, si ndio?
Yes.
Kwa sababu tunavyojenga scheme zingine huko, there is no problem kwenye plan yetu kusema kwamba mwaka huu katika scheme ya Chita tuta set aside funding kwa ajili ya kusupport labda eka kadhaa.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio. Ndio, ndio. Eka kadhaa.
Umenielewa? Kwa hiyo we should, ni vizuri kwanza mashamba yote ya JKT tuyajue as a ministry.
Sawa kabisa Mheshimiwa. Yes sir.
Umenielewa? Na nadhani this will be one of the area, kwa sababu hawa hawatozalisha tu kwa ajili yao, watazalisha also for the country, si ndio?
Yes.
Kwa hiyo mimi nataka nishauri kwamba let's think of that, na kwa kuwa tunatengeneza ile MOU na scope of partnership, Tume ya Umwagiliaji inapotengeneza mipango ya kujenga miundombinu ya umwagiliaji katika mashamba kama tunavyojenga mashamba ya wananchi, let's put also the component ya mashamba yaliyoko chini ya JKT, JWTZ, magereza na nini.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio. Ndio, ndio. Jeshi la Kujenga.
Yani lazima tuanze kufikiri namna hiyo, kwa sababu these are the people ambao wana hold big lands kwenye nchi yetu.
Ndio.
Na mi nataka tu, nadhani technical team ikae tutengeneze scope kubwa ya mahusiano ambayo itatusaidia. Na mi naamini with a military discipline the seed problem itaisha kwenye nchi yetu. Yani naamini kabisa kwamba tutamaliza matatizo ya mbegu kwa kutumia discipline ya jeshi na resource iliyoko kwenye jeshi.
Yes sir.
Na kwa kuwa wewe unazungumzia kujiendesha, kujitosheleza, maana yake ukinizalishia mbegu tukizinunua, maana yake you get the money to run your activities.
Ndio, ndio. The money activity, yes.
Yeah.
Hiyo ni
Kwa hiyo mimi nadhani tukubaliane hapo KMC.
ndio.
Ni sawa Mheshimiwa Waziri, na nikushukuru sana kwa mwongozo huu na jinsi ambavyo na wewe mwenyewe umeanza. Na bahati nzuri Mheshimiwa Waziri, hili jambo la seed multiplication naona ni ajenda yako kubwa sana, na hii effort ambayo unaifanya sasa ya kuingia sasa hivi vyombo vyetu vya usalama, Mheshimiwa Waziri, na hili ulilosema mwisho kabisa hili la taasisi hizi zina discipline ya hali ya juu, nafikiri hiyo ndio mwanzo mzuri, kwa sababu Mheshimiwa Waziri utakubaliana na mimi kwamba pia kuna MOU nyingine tuna sign, lakini kutokana na ile motivation yenyewe ya wahusika wenyewe kutokuwepo hawezi kwenda haraka. Sasa already tuna infrastructure ambayo iko Chita, tuna maelekezo, tuna discipline, hii ni mtaji tosha. Kwa hiyo kama ulivyoagiza Mheshimiwa Waziri, kikubwa tu ni timu zetu sasa ziengage.
Yeah.
Na ziengage kwa maana mbili kama ulivyoelekeza. Moja ni kwa identify maeneo ya ushirikiano kama ulivyosema, ili kuwa na comprehensive MOU, sio upande wa umwagiliaji tu, yani ni upande wa entire chain ya issue ya mazao yetu kwa ajili ya food security. Kwa hiyo wata engage ili tutalifanya kwa mujibu ambavyo tutakubaliana hapa. Lakini cha pili ni immediately sasa kuingia kwenye MOU ili tuweze kuwahi hata hii mipango ya umwagiliaji ambayo Meja Jenerali ameshaisema hapa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo Mheshimiwa Waziri tutavifanya kwa haraka sana. Ninaamini hakutakuwa na vikwazo. Kwa upande wetu sisi hatuna vikwazo, Mheshimiwa Waziri.
Labda tu ni comment kitu kimoja kwa sababu tunayo ile MOU ya awali ambayo na mimi nimeshawahi kuiona.
Ndio. Ndio. Ndio.
Aha. Ile MOU ndio base yetu kwa ajili ya ku-expand activities ambazo tunataka, kwa sababu tayari tunayo initial MOU ambayo ilipelekea hata Tume ya Umwagiliaji kuwa sehemu ya mradi wa Chita.
Yes. Shida sawa.
Sawa? Kwa hiyo nadhani tuichukue ile ile MOU. Sawa? DCD na DPP yuko hapa, KM kama ata form additional people to work under these guys, DLS na nani, to expand.
DLS, DLS.
Na waombeni. Moja ya pillar muhimu kwenye MOU is seed multiplication. Yani nataka nishauri because wao wana mifumo ya umwagiliaji na watu wetu sasa watari, sawa jamani, ni tuwa assign waende kuchukua soil analysis ya mashamba yote ili mashamba haya tupate taarifa yanaweza kufanya multiplication ya kitu gani. Kwa sababu sasa hivi tukimwambia Major General hapa, afande zalisha hapa alizeti, yani yeye ataingiza makamanda, itapigwa saluti, wataanza kulima, halafu kesho mtaona matokeo hayajatokea yale mliotarajia, tunaanza kuulizana.
Utaanza kulima.
Kwa hiyo KM na wako hapa DCD, DCD TARI should be in the equation. TARI function yake nini? Wapite wakusanye afya ya wachukue sample za udongo kwenye mashamba yote ambayo yaliyopo, na mnaweza mkashirikiana na wao wenyewe JKT, sawa, mkawaelekeza namna ya kuchukua sample, wakafanya hiyo kazi, sample zikachukuliwa, zikaja zikafanyiwa analysis.
Immediately tuta engage Mheshimiwa Waziri na nani muungano, yani ili kuharakisha kabla hata hujapisha kupitia TARI.
Yes, yeah, kuharakisha, yeah. Yes, ndio, yes. Kwa hiyo nadhani hili jambo tukubaliane. Kikao chetu ni kifupi sana.
Na mimi nikuhakikishie Mheshimiwa kwamba nitafanya kazi kwa kuzingatia kufuata maelekezo na kadri ambayo tutakuwa tumekubaliana. Yeah, ni kweli bahati nzuri wana kianzio kama MOU ilisha kuwepo, ni kwamba sasa ni kuingia tu, ni vitu vinavyoongeza katika ile MOU ya awali. Kwa hiyo sio kitu cha kuanza kudraft ndio unaanza moja, hapana. Kipo tayari, kuna chanzo, mnaongeza vitu vya msingi ambavyo tunatakiwa tuvifanyie kazi. Kwa hiyo mimi nikushukuru sana Mheshimiwa kwa hiyo.
Asanteni sana.